Tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Bila shaka tunaangazia suala hili la wanasiasa kutumia pesa za kura. Wanasema kwamba wanasiasa wanatumia pesa nyingi ikilinganishwa na mapato yao. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza katika mdahalo wetu, na kwamba kampeni za urais zilikuwa zimeratibiwa kuwa ama kutumia kima cha shilingi bilioni 4.4. Vyama vya siasa vikitarajiwa kutumia bilioni 177 kwenye kampeni, na awali katika kura za urais ilikuwa ni bilioni 5.2. Hili basi ndio ikapunguzwa ikawa bilioni 4.4. Bwana Angima, hebu ningependa tuzungumze kuhusiana na wananchi ambao hizi pesa tunazungumzia za wanasiasa zikitoka kule basi zinapelekwa wapi? Zinapelekwa mwananchi wa kawaida, zinatumika kwenye kampeni, kwenye kutoa ile aliyosema Pibin, kutoa ile 50 50, 100 100. Hebu zungumza na wananchi kuhusiana na swala hili.
Hili ndio nitataka lieleweke vizuri sana. Iko mara mbili.
Naam.
Iko yale ambayo ni ya halali, matumizi ya halali. Ya halali ni kuwa kama posters,
Kama gani? Naam.
natoka nakala zako ndio eleze vile sera zako ziko au vile unataka kuendeleza kampeni yako.
Naam.
Usafiri uko na gharama.
Naam.
Wale ambao wanasaidia katika hiyo kusaidia katika hiyo kampeni lazima washughulikiwe kwa sababu kwa usafiri, kwa mishahara, kwa mapato fulani, ili waweze kufanya kazi yao vizuri.
Naam. Naam.
Matangazo ikifanyika katika hata katika nyumba kama hii ya KTN ni gharama, publicity iko zile ambazo zinahitajika, na hizo zote gharama yao iko juu juu sana.
Naam.
Kwanza kama sheria hii ambayo imependekezwa, hizo tu ndio imeshughulikia, ndio imeangazia. Haijaangazia hiyo mnaongea 100 100 100 100, haina risiti, hakuna mtu hata atajua imekuwaje. Hiyo ni jambo tofauti kabisa,
Aha. Kwa hivyo haiko kwenye ule mpango.
haiko kwa hiyo mpangilio.
Aha.
Hata ukiona katika hiyo sheria imeelezea kinaganaga ni nini ambayo inaweza tumika.
Naam.
Nasema katika hii nyanja ya au hii afisi, hata kama ni senator, governor, namna hiyo eneo fulani, inaelezea unaweza tumia hii kwa sababu inajulikana gharama ya maisha huko vile iko.
Naam. Bwana Omweri, niruhusu tuachane na hilo hapo kwa sasa.
Yeah.
Tuzungumzie swala la usajili wa kura. Ningependa nianze nawe Pibin. Je, nafasi ya vijana kujisajili kuwa wapiga kura kwenye mwaka 2022 ni ipi?
Naweza sema kwamba vijana haswa na mwananchi wa kawaida kwa kweli amesalitiwa. Wamesalitiwa na viongozi ambao wamewachagua na kuwaamini kwa muda na hawajapata yale ambao walikuwa wanatarajia kutoka kwa hao viongozi. Kwa hivyo hata wao kutokea kujiandikisha kama wapiga kura imekuwa ni ngumu sana, kwa kwamba wanaona kama ni wale viongozi wa kawaida wale ndio tunajitokeza kwamba tujisajili kama wapiga kura tuwachague, kwa kweli hamna mabadiliko, na kwa kuwa tutakuwa tunapoteza muda wetu.
Naam.
Lakini mimi nitasema kwamba ni wakati wananchi wajitokeze tena, kwa kwamba kura ndio maisha yetu. Kwa kweli tumeumia, lakini kwa kutopiga kura tutaumia zaidi. Kwa hivyo ni sharti tujitokeze, tuchukue kura, na kuna viongozi ambao wanawakilisha yale ambao wananchi wanataka kama mimi.
Naam.
Ni nafasi wako wewe mwenyewe kuchagua kama utawachagua wale ambao wamekusaliti ama watu wapya kama mimi ambayo nawakiliza yale ambayo unayapitia, na si kuwakiliza tu, na yapitia hayo pia.
Aha.
Unaona?
Naam.
So wajitokeze.
Naam.
Lakini pia IEBC ilitumia mbinu mbaya. Kwa kweli kila mtu anang'ang'ana kutafuta mapato. Na kuna venye mtu anaweza kazi yake mara nyingi kwenda kujiandikisha. IEBC ingekuja na mbinu mpya Si zile za kitambo. Waangalie hata kama wanaweza tembea kama wale watu wa polio kwa kila duka, warejista watu, wakuulize umerejistiwa, ufanyie ma registration kwa maduka, kwa viwanja, kwa soko, lakini si kusimama mahali moja kwa chifu ama kwa polisi hata watu hawaje wajisajili.
Asante sana Pibin. Bwana Omweri, dakika moja tafadhali, dakika moja. Hebu zungumza kuhusiana na hili, manake mahakama imesema kwamba zoezi hili liendelee, lakini IEBC imesema kwamba halitaendelea katika kila sehemu, itakuwa ni sehemu mbalimbali tu.
Hii ndio ile wakati ninaona kama mahakama labda imekosa kuelewa kitu fulani au jambo fulani au ukweli fulani.
Naam.
IEBC imekuwa ikisema hawana rasilimali ya kutosha.
Ya kutosha.
Yale wale walitarajia kupewa kutoka kwa serikali hawakupata na hawajapata.
Naam.
Sasa wanasema hata hii muda walitoa ni kwa sababu, sio kwa sababu ndio wangependelea ikuwe ya kutosha, ni vile ile mapato walikuwa naye ndio ilikuwa inatosha.
Naam. Naam.
Sasa mahakama inaposema eti sasa endelea tu
Bila kuangazia hayo mambo.
bila kuangazia jambo kimsingi ni budget tu, sio jambo ingine, hilo tu moja.
Hiyo bajeti. Naam. Omweri. Naam, Omweri, asante sana. Ruhusu tumalizie hapo. Mtazamaji wapo ni Angima Omweri ambaye ni mshauri wa vyama vya siasa na vilevile Pibin Odimwengu ambaye ni mwaniaji wa urais mwaka 2022 chini ya chama cha Accountability and Transparency Party. Bila shaka basi imekuwa ni taarifa za jukwaa la KTN. Mimi kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuanzia saa 1 itakuwa ni taarifa za KTN leo, na kisha baadaye utakuwa unapata taarifa kuhusu kipindi kinaitwaje hiki. Bila shaka utakuwa unazipata kwa kina zaidi taarifa za lugha ya Kiswahili kuanzia saa 1 hadi saa 2 hadi saa 3 nadhani, ikiwa ni kioo cha hoja hapo baadaye. Beki Mwiduri na Cecilia Wakesho na Ali Manzu wote basi kuanzia saa 1 tutakuwa nawe hadi tamati. Panapo majaliwa, naomba tupatane siku ya kesho saa 5 kwenye taarifa za leo mashinani, na kutakia jioni ya kufana. Alamsiki.